Mlituambia nyinyi oh, sio ndugu, sijui Osam nini. Kumbe ilikuwa ni kweli. Sasa tumbo limetoka wapi kama ilikuwa ni uongo?
Taratibu.
Hadija.
Hili balaa. Mama. Oh, pole. Oh, pole. Pole, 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 pole.
Hadija. Hadija, hii hatari sasa.
Pole.
Hali imezidi kuwa mbaya.
Oh, Mungu. Hii hali mpaka lini maana? Mimi mwenyewe sio kuielewa. Maana kama
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Hadija na mwanaye Hadija. Hadija anazua majanga huko, anazua majanga huko. Hadija vipi bwana?
safi.
Vipi hali?
Hali ndo kama unavyoona, naona inazidi tu, hata sielewi yani.
Hadija. Vipi ndugu yangu?
Hali ndio hivyo mbaya yani kwa kweli. Hata sielewi nimemkosea nini mimi.
Nani uliyemkosea?
Si yule nilokuambia jana yule mama.
Nani?
Ni Maosam.
Maosa umemkosea nini?
Maosam yeye anajua mimi mwanae niko naye. Mimi mwanae sasa hivi sipo naye. Yeye anisamee tu mimi kwa hii adhabu anipunguzie sasa mwenzie. Nateseka. Kiukweli nateseka Maosam.
Maana vile vitu mlivyokuwa mnafanya mlikuwa mnatudanganya. Mbona mlituambia nini? Leo yamekukuta hivyo naanza kuugulia tena. Si mlituambia nyinyi oh, sio ndugu, sijui Osam nini. Kumbe ilikuwa ni kweli. Sasa tumbo limetoka wapi kama ilikuwa ni uongo?
Maosam yeye mimi tulikuwa tunaongea tu vile. Lakini mimi sikuwa naendelea na mwanae. Niliachana naye, lakini sasa yeye sasa hivi adhabu kama hii anavyonifanyia nategemea nini mimi? Mimi ni binadamu na mapungufu yangu sawa, lakini kuna adhabu nyingine hivi sio za kupeana binadamu, lakini naumia, napata tabu, silali mimi usiku. Utazania humu kuna wachezaji mpira humu tumboni wanaofanya. Yaani saa hizi limeniwamba kama wamewamba ngozi.
Kuna wachezaji wa mpira wanamaanisha nini? Kuna ile wanapiga kabisa ndundu.
Yaani kuna kama ngumi, yani kama naniliu. Mwakinyo yule si nani Mandonga wanapigana.
Inaliaje?
Yaani ni kama ngoma tu tu tu. Yaani linaruka tu tu tu.
Wewe Hadija.
Sasa mama unasema hivi, hata kuna mdogo wangu sasa wewe tokea lini? Sijui lakini
Hadija, ningelalamika mimi usiku ninapopiga makelele mwanangu unaona nakuigizia au? Silali mimi usiku napiga makelele Tanzania mimi sijui nimeenda kuchomwa sindano. Zile sindano za masaa sasa imefika masaa napiga mikelele mimi.
do tayari.
Huko kuvimba huko ni nini? Maana hiyo ni nyama imevimba au ni nini?
Hadija usiminye mwanangu.
Sasa mimi sina nataka tuangalie humu ndani.
Yaani kama kuna watu wanatokeza vichwa, mikono. Maosam nisamee mimi. Nisamee Maosam. Nimekukosea kweli, nimemchukua mwanao. Lakini sasa hivi mimi mwanao hata simtaki. Yaani hata nikimwona pale kama nimeona mavi, simtaki.
Osam ni kama mavi.
Kama mavi.
Osam.
Sasa wewe.
Ndugu mtangazaji unamchosha, unajua huyu mama anaumwa.
Sasa mimi ni
Kwa hiyo
nataka kwanza kujua Osam ni kama mavi.
Asha abuye unajua anaumwa. Kwa hiyo lolote lile mwenzio anatamka. Si unajua mtu akiwa mgonjwa.
Mwambie Hadija, anataka kunichonganisha tu.
Wewe na Osam hutaki mgombani?
Mimi Osam sitaki maneno na Osam wala na mama yake. Nimemwacha kwa mama yake. Mama Osam nimekukabidhi mwanao, mimi sipo naye. Lakini naona kama ninawamba.
Pole.
Hadija ninawamba.
Pole.
Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu hapa ni Mama Hadija na mwanaye Hadija. Hapo bwana, kama ni mara kwanza unaangalia ni kwamba kuna kosa fulani walilifanya huyu Mama Hadija kutembea na mtoto mdogo huyo anayemwita Osam. Leo hii naona anamgeuka, anasema Osam kwake sasa hafai tena, atamwacha. Tunashangaa kwamba ni tumbo hili limekuwa ni matokeo ya Osam kuwa na Mama Hadija au ni nini kikubwa? Mama Hadija, hebu tuambie ukweli.
Ukweli ni Osam, mimi Hadija, tulivyoenda kule kwa mtibabu alisema si ni Osam ndio tatizo mama yake.
Ndugu mtangazaji,
Alisemaje? Ndio. Nielezee kwanza kidogo.
ngoja nikuelezee ukweli tuliopata kule kwa mganga. Kwa mganga yule kama alivyosema tumeacha ile hela kailalia na kesho yake tukaenda kufuata majibu. Anasema huyu kuna kipindi unakumbuka ndugu mtangazaji alikuwa anatembea na yule mtoto mpaka mama yake akaja juu akabwata nini. Sasa kitendo hichi inaonekana na mama yake kafanya hivi. Na kafanyaje unajua? Usiku wa manane yule mama alivyolala kaenda kamlisha usiku ule katika ndoto kamlisha ilizi.
Kwa hiyo hilo tumbo ni ilivyo.
Hii ilizi inapumua. Sasa kadri inavyozidi kupumua tumbo linajaa.
Anakufa huyo.
Afi huyo atapona.
Napona na mtumbo wote huo.
Atapona tu kwa yaani naamini atapona.
Ana roho mbaya kaka.
Anakuombea kifo.
Nitakufa. Kufa nitakufa.
Waufi mama.
Binadamu mimi.
Kuugua sio kufa mamangu, usikate tamaa hata kidogo. Na katika maisha unapopata matatizo ndipo unapopata changamoto ya kujua cha kufanya nini. Na usije ukakata tamaa.
Sasa yule babu anipi uhakika sasa mimi nitaendelea kwa kama hivi mpaka lini Hadija sasa?
Kweli mamangu, na mimi mwenyewe nanitia uchungu. Sina jinsi ya. Pole mama, usilie. Sasa na mimi utaniliza.
Sasa wote mkianza kulia hapa na atabembeleza mwenzake Hadija.
Na ndio maana mimi najikaza ndugu mtangazaji.
Mama Hadija, ulituambia bwana umeshapona na utamkomesha mbaya wako. Vipi sasa mbona tena umebadilika ghafla?
Nitamkomesha, kumkomesha. Ishafikia stage sasa siwezi. Anisamee tu. Binadamu anakosea. Niliongea vile kaa kujigamba, nilikuwa nina uhakika. Lakini mpaka dakika hizi yule babu kaniambia Hadija hadisia, Hadija.
Pole. Yule babu kasema ataendelea nini kumsaidia bi mkubwa. Sasa naona kama huduma zake nazo zinakuwa kama huduma feki. Ila jamani, sijui kama kuna waganga, sijui, sijajua. Lakini naona toka siku hiyo naona bora tumbo lingepungua linazidi kuwa kubwa. Sielewi, labda kwa malengo yake mganga labda liwe kubwa afu baadaye litanywea, sijajua.
Sio kwamba liwe kubwa alafu baadaye litapasuka utaona po.
Kupasuka hamna ndugu mtangazaji.
Hadija, kwani kakwambia alikuita umemuita?
Huyo mimi najua sasa kama katokea wapi. Katukuta hapa ndo hivyo.
Hadija, huo mtumbo huo vipi? Je, litapasuka hilo?
Anamtesa sana mamangu yule.
Huyu ni mchawi huyu kaka pia.
Hebu ukiliminya minya watoto wakimbie.
Hapa lenyewe limewamba kiasi kwamba yani kama mtu anavuta huku, yani liwe hivi.
Pole.
Ila wenzako ulikuwa na watesa.
Nimebakia tu kuonewa mimi tu sasa hivi Hadija. Watu wananihukumu mimi bado. Yataisha tu haya na mimi nitakuwa.
Yaani mimi katika maisha yangu yote sikutegemea kama situngefikia hatua kama hii.
Hadija, tumetokea
Nani alikuwa anatuweza sisi jamani?
kwamba ngoma ivumayo sana mwanangu, mwisho upasuka.
Ametupatia.
Ili ni jaribu tu, tutayavuka yote na tutakuwa moto. Yaani wanaotuona sisi sasa hivi wanatudharau. Ipo siku, wache waendelee. Wache waendelee kutuonea sisi mwanangu. Maisha yatakuwa tu mazuri baadaye.
Dawa gani kwa sasa unazitumia?
Dawa za kienyeji za kunywa, lakini naona kila nikiendelea kunywa mambo yanazidi kuwa mabaya.
Sasa kama mnamweka kwenye jeneza ni size ngapi?
Sasa mambo gani unataja vitu vya kutisha jamani? Wewe unamuelewa we mama?
Huyu yule sio wa leo wala wa kesho.
Atapona. Atapona naamini.
Zoea kutembea na vitoto vidogo.
Sema kaamua tu kumtesa kihivi, lakini ilikuwa sio ana sababu ya kumtesa kiasi hicho. Angekaa naye chini tu, angeongea naye bwana hivi na hivi na hivi, wangekubaliana, kwani shida nini? Lakini mimi nahisi na Mama Osam naye anapata labda maneno ya kuambiwa na mama nani na mama Vintishi. Mama Vintishi naye ipo moto. Bila fanya yake labda unakuta anamjaza maneno mama nani.
Umewahi kuona msukule umenyoa kiduku kwa sababu sisi akichukuliwa sasa hivi atakuwa msukule.
Ndugu mtangazaji, unataka mimi nicheke wakati mamangu anaumwa?
Angalia.
Na usione hivi nacheka, nacheka kwa masononeko kwa sababu mimi nakuonea huruma. Nikilianzisha hapa utakimbia.
Basi.
Oh, haya. Wewe endelea tu kutufatafata hivyo hivyo.
Kwa nini sasa msimfuate Mama Osam mwenyewe muongee naye Khadija? Unaona nini?
Kama inawezekana.
Hilo nalo la maana. Au unasemaje? Kumbe ana ushauri mzuri wakati mwingine.
Kama inawezekana aitwe, nitamuomba tu msamaha, hata magoti nitapiga. Khadija, nitapiga.
Utapiga na hilo tumbo.
Nitapiga. Maosa, nionee huruma mwanamke mwenzio, hata kama nilikuwa natuka na mwanao, hata kama ina maana mkwe wako ungempa adhabu hii ambayo haijulikani mwisho wake, nisamee.
Wewe sio mkwe sasa, wewe ni bibi fulani uliyekuwa na lengo la kumharibia Osam.
Sema nikwambie ndugu mtangazaji, sema watoto wenyewe sasa hivi nao wana vielele jamani.
Khadija, toa mguu wako.
Watoto wana vielele. Sio siri. Kutaka watu wazima, yeye Osam hajamuona mama yangu jamani jinsi alivyo. Lakini kataka hivyo hivyo jamani. Ah, amemponza mama.
Na mamako naye hajaona Osam ni mdogo.
Mapenzi yaangalie umri. Ni
Unamsikia mamako, Khadija, hebu muone kwanza mama.
Mama na unazidisha. Ah, hilo leo tumbo.
sikiliza
Kesho utapewa mitende miguu mizima. He, kutembea utashindwa. Bora unyamaze tu. Oh, shauri zako.
kwa mimi nimefikia mateso kiasi hichi jamani, mimi Khadija mimi kuomba msamaha mimi. Khadija mimi kuomba msamaha mimi. Nafsi inaniuma sana mimi.
Mama, inabidi tufanye hivyo kwa sababu hatuna jinsi.
Ananizalilisha kama hivi kisa mwanae si nimempa mimi, mwanae mimi nimempa. Ah, nikiongea hivi kwa nguvu Khadija linawamba.
Tumbo linawamba.
Ah. Ukiona mtu mzima analia ujue kashikwa.
Wewe.
Khadija mwanangu nimeshikika. Yaani ule usiku jana nilipokuwa napiga mikelele vile, yaani kama kuna mtu katoa mkono wake hivi afu kalifinya yani.
Pole. Ndugu mtangazaji, hatukulala jana. Yaani kifupi hatukulala. Kawapata maumivu makali, yaani makali mno, anapiga kelele kama mtoto. Yaani leo inaniuma, yani sijui hata nifanyeje huyu mama Osam jamani.
Sijui kampata mganga gani fundi, labda tungeenda
Tutamjua wapi?
au yule mganga atutajie basi. Khadija kesho tusiende kwa yule babu, mimi simtaki. Tuende kwa mtibabu mwingine. Hivi nitaishi hapa lini? Maosa nikimwomba msamaha akikataa.
Ndio hapo mwenyewe hapo ndo nipo kimya hapa najifikiria hapa, sijui tufanyeje.
Fanyaje mwende kuomba msamaha? Kwani tangu bado hajawatafutia dawa nyingine?
Zile za kunywa tu. Sasa mtu ana tumbo kama alafu unampa maji endelee kunywa. Unategemea nini? Yaani mtu ana tumbo namna hii bado anakunywa mimaji, si ndio tumbo linazidi? Hauoni kama limezidi? Afa, yama hapa kikubwa tu tusaidie wewe ndugu mtangazaji, aitwe tu Mama Osam mama. Ewala hewala unaambiwa si ujinga.
Sio tu.
Mbona sasa linasizia sizia?
Na wala sio utumwa.
Uone kama linasizia sizia?
Mimi jana sijalala.
Nani anasinzia?
Bonge nyanya.
Si tumekwambia jana hatujalala.
Shavri. Kama limejinenepea bwana. Limejinenepea kwa kula watoto wa watu.
Khadija, mwambie aondoke.
Ondoka, umeambiwa ondoka.
Basi ngoja. Ngoja tuongee bwana. Khadija, sasa hivi labda ungependa ule nini ambacho unatamani, unaona kabisa nafsi yako kidogo inapenda?
Sitamani kula kitu chochote.
Jana ulikula nini?
Nilikula mayai ya kuchemsha 8.
8. Yamechemshwa. Sababu ukiamua kufanya kazi yako, upunguze gesi tumboni. Itakuwaje? Usipunguze gesi tumboni, usipunguze gesi tumboni.
Ndugu mtangazaji, unajua unanikera sana. Hiyo ni kashfa unajua. Hiyo ni kashfa sasa. Unafikia pabaya.
Kashfa nini sasa? Mama taanguka, unaona anapocheka. Unaona mama anacheka.
Mtangazaji, unafikia pabaya.
Amekula mayai 8 anakuambia. Unakuta labda amekula na bakuli la maharage.
Wewe mama unacheka sana, mazuri. Mama, mama, wamtu kashfa mbaya
Kidogo mmalize.
Inuka basi mama, utaumia bwana. Achana na Yesu ndiye alikuwa anayetaka, anataka watu wafichue siri zao.
Kwamba kuna kitu kinaendelea, kumbe hata mnaposema mjalala jana kuna kitu kilikuwa kinaendelea.
Mtangazaji unatufariji, tunakushukuru. Yaani kifupi ndio mtangazaji tunakushukuru kwa sababu umetupa faraja. Tunacheka tu, unajua tujacheka toka jana.
We.
Yaani hapo kwanza umetupa faraja, tunashukuru kwa kweli.
Sasa naanza kuliminyamia tumbo tena.
Utaumia. Oho.
Nilikuwa nimekaa hivi nasikia maumivu.
Haya, pole basi. Tangaza.
Tumbo linaonekana kama limejaa gesi.
Mimi yale mayai sijataka hata kusema si nini. Nikanywa na Pepsi.
Wewe.
Nilikuwa nikipiga ile
Cheka, usije ukanipa lawama. Uniangalie, Khadija, tumbo inauma. Kazi kwako. Jichekeshe hivyo.
Mtangazaji ananichekesha. Japo nimemwambia aondoke, lakini ananichekesha. Bora nicheke. Kwa sababu mpaka majasho yananitoka.
Na hujacheka toka jana. Kilio tu. Mshukuru mtangazaji wakati mwingine.
Nikicheka hivi.
Hapo unapocheka maana umekumbuka kwamba kuna mambo yako ulikuwa unayafanya kwa sababu ya kula mayai yao. Au tukueleweshe.
Wewe Mungu wangu.
Mama.
Hapana.
Hadija.
Mungu wangu, tunashukuru kwa kicheko sasa hivi, maana toka jana tulikuwa tujacheka.
Ningeenda kwa Maosa. Sasa ningekuwa nacheka hivi, afu nikasema ni kwa maana yake.
Akuponyeshe. Akuponyeshe ataonekana unadharau. Oh, haya.
Hadija, nasikia joto la ajabu hapa. Sasa nacheka hivi.
Pole, ngoja tumalize hapa. Huyu ndugu mtangazaji akiondoka nikakuwekee maji. Au nikutolee nani mabarafu nikutilie kwenye nani kwenye ndoo, nikuwekee na maji. Uoga yale ya baridi kabisa.
Kwa sababu yani hivi ninavyozidi kuamba, yaani nasikia maumivu.
Ndio.
Sasa hivi ninavyocheka, si nalitingisha. Yaani maumivu ndio yalikuwa ameshapoa mpaka nikacheka, lakini sasa hivi amerudi tena.
Si umejitingisha? Nilikwambia mimi. Cheka, jitingisha tumbo, unamfurahisha yeye.
Jaribu kama kutoa gesi hivi unakuta imekusaidia pengine.
Maumivu.
Ah, songee hivyo.
Si ndio? Kwani ukitoa gesi huoni kama kidogo unapata uweni ukibeua?
Nilijua tu soda ile ndio imesababisha nitoe gesi.
Lakini ulitoa bonge la gesi.
Hadija, Twende kwa Maosa.
Mwende kwa Maosa mkufanya nini? Mimi nataka tu nijue kuhusiana na hili tumbo.
Ili tumbo mtangazaji. Mimi hata sielewi mimi ili tumbo mwisho wake ni lini. Kwa sababu mpaka dakika hizi mimi nimeenda kule kwa mtibabu. Tukajua nini? Ile dawa ninayokunywa itanipunguzia. Lakini sasa ndo ninazidi kuamba, yani sasa sijui ndo linakuwa kubwa afu sasa likipasuka Hadija, mimi si nitakufa sasa.
Mama, alipasuki hilo. Hilo litapona. Hapa dawa ni kwenda kwa mama Usamu, kwenda kumuomba msamaha. Kwisha.
Masomo akikataa Hadija nitafanya nini? Si nitadhalilika mimi.
Hawezi kukataa. Kashakupa fundisho utajifunza. Hawezi kukataa.
Unampenda Osam kwa kiasi gani?
Mimi Osam simtaki, nimekwambia Osam namuona kama choo.
Lakini unampenda.
Simtaki hata kumuona mimi wewe Osam. Mimi Osam kunisababishia mama yake anifanyishie hivi. Yote hasira mama yake. Afu Hadija mimi unanikera bwana. Ina maana toka sasa mguu wako unaona nguo yangu hii sasa.
Na mimi tena huruma imenizidi mpaka nataka kugusa.
Wewe unataka kudeka, nishakujua Hadija mimi sitaki. Mimi niache sasa hivi nideke mimi. Ah. Mimi nataka kudeka kwako. Mimi sasa hivi nishakuwa.
Umekwisha?
Ah.
Pole mama, pole.
Hebu ongea kwanza na Maosam kidogo. Nakupa hii nafasi ongea na Maosam. Maosam anaweza kawa yupo sehemu na kuangalia tu hapa.
Maosam, hiki kibuyu au ile tofali ulionipa nilibebe limenishinda, nisamee. Bingwa wewe, bingwa wewe, we mkubwa bwana. Maana wakubwa wako huko mwana Lumango, lakini sasa hivi mkubwa ni wewe. Nimeshindwa, nisamee, nitue huu mzigo. Sina pa kwenda kuemea tena mimi sasa hivi, kazi zangu sifanyi. Weka mama nistiri. Anaweza naenda kwa kanielewa.
Yeah. Tulie kwa na tumbo lako flat kabisa, afu ndo leo imekuja kuwa hivi.
Tena
Unajifanyia mazoezi, ulikuwa unajifanyia mazoezi usiwe na kitambi. Leo tumbo limekuja kuwa hivi kweli.
nilikuwa skangaga,
Ukoga skangaga.
nilikuwa
Yoso.
komando jide,
Jide.
lakini sasa hivi hata mazoezi siyawezi. Yaani hata kuinama hivi nikienda toilet ukata kubwa napata tabu.
Ukijaribu kama kucheza vile kama Pepe Kalle.
Naweza kidogo.
Hujawahi kuwaonea wivu wenye vitambi wanavyochezesha tumbo vizuri. Tumbo linakubali.
Mama, leo kumbe unajisikia afadhali. Jana lini ulishindwa? Ama kweli uchawi upo. Tumetuweza.
Khadija, kuna muda mwingine linakaa tu sawa, najisikia vizuri, ila muda mwingine maumivu ndo yanakuja, yani linawamba, ni kama vile nikiwa na furaha alafu nikishakaa hivi kidogo, yani linawamba. Ushakuona kitu kinawamba kama ngoma ile ngozi inavyovutwa ile.
Sasa si ndo linapumua hilo liilizi.
Mimi sitaki tuende kwa yule mganga, tutafute mganga mwingine, na tukienda kuomba msamaha kwa mama Osam akitukatalia, Khadija, tusiongee naye mara mbili.
Unafanyaje?
Nyie
Tayari limeanza.
naomba tena, natamani ning'oe hichi kichwa changu.
Pole. Ndio ngombe haya pale ulikuwa unafanya kuchezesha tumbo. Kilichokukuta matokeo yake ndo kama hivi.
Wewe Maosam.